Kwenye sehemu ambayo ni ya mwisho ya Chuma Hunoa Chuma, unaweza kujiuliza maswali na wakati mwingine unaweza kosa majibu, lakini mimi niko hapa kuweza kukupatia nafasi ya kuweza kukua na uelewa. Hivi leo basi kwenye Chuma Hunoa Chuma, ningependa utafakari mbinu hizi nne za kukusaidia kupambana na stress. Kwenye environment ya sasa utapata watu wengi wana ma-stress. Utasikia bana anapambana na stress. Unaweza pata mtu anasema anapambana na stress hii, mkururo wa fikra ndo huu, ama ile sonona, unapata ni depression. Mtu anapambana na ile sonona ama kwenye mkururo wa fikra stress zinamkumba, msongo wa mawazo unampelekesha. Sasa anakuwa ni mtu ambaye hizi mbinu nne za kukusaidia kupambana na stress. Kitu cha kwanza, epuka msongo wa mawazo unaoweza kuepukika. Kuna msongo wa mawazo ambao unaweza kuepukika. Huo msongo wa mawazo, jaribu kuepuka huo msongo wa mawazo. Kitu cha pili, badilisha vitu au hali zinazokusababishia msongo wa mawazo. Badilisha hizo vitu. Ya, badilisha. Ya, amua. Kitu cha tatu kwamba kuendana na mazingira. Yaani amua tu kwamba unaendana na mazingira na itakusaidia sana kuweza kuepuka kupambana na ule msongo wa mawazo. Kitu cha nne ambacho naweza kuwekea hapo hivi katika nafasi ya kuweza kuelewa msikilizaji ni kwamba kubaliana na hali halisi. Ya, kubaliana na hali. Wacha kukuwa mtu ambao unaanza unaishi in denial. Kubaliana na hali halisi. Katika makala ya siku ya leo, wacha nikazungumzie swala hili ambalo la mbinu hii ya tatu ambayo amua kuendana na mazingira. Yaani kuna vitu huwezi kuvibadilisha wala kuviepuka. Namna pekee unavyoweza kufanya ni kukubaliana na kuendana na hali na hali ilivyo. Mfano, upo kwenye mahusiano. Wewe unampenda mtu, lakini huyo mtu anapenda mpira. Unapenda mpira labda ni wewe. Mwenzako hapendi mpira, anapenda filamu. Anapenda kuwatch mafilamu. Kila mtu anakipenda cha kwake. Ili usiumizane na usiweze kuzozana na mtu kwa sababu yeye anapenda mpira na wewe unapenda filamu. Ya? Unaweza kuamua tu kuachana kuacha tu unavyompenda. Unaendelea tu kumpenda alivyo tu na kutafuta kitu kingine ambacho wote mtafurahia pamoja. Hiyo sio lazima kila mtu apende mpira na sio lazima kila mtu afuatilie series, sio lazima. Kwa namna hiyo mtakuwa mmekwepa msongo wa mawazo ya kuzozana kila wakati mnasababishwa na tofauti zenu. Usiwe aina ya ile ule mtu ama wale watu ambao huwa wanasimama na wanasimamia cha kwao tu, hicho ndio kinafaa kipite, na wanataka kile ambacho wanakiamini wao ndio kifanyike, tena kwa namna wanavyotaka wao. Kuna vitu ambavyo unaweza kufumbia macho tu, unaviona lakini umeviona kabisa unafumbia macho. Si ati una mdomo wa kuuliza, lakini unafumbia macho. Ya? Ukiwa mtu wa namna hii ambayo hutaki, wewe unapenda na hivi nataka na ikue, ama unapenda labda ni kula wali jioni, kila mtu ale wali basi. Ya? Kuna wale ambao hawapendi wali. Ya? Watakaa kwenye meza wakisubiria kitu tofauti na wali. Ya? Kwa sababu ni majira ya usiku. Ya? Na kuna wengine wanakaa kizungu, wanasema bwana jioni atakunywa tu sharubati. Ya? Na inakuwa hivyo kama wazungu. Ya? Lakini asubuhi atakamata kitu kizito, kitu ambacho hakipiti. Ya? Sasa watu wako tofauti. Ukiwa mtu wa namna hii utasumbuliwa na stress za mara kwa mara. Kama una bosi wa aina fulani ambaye huwa anakusababishia stress, wewe kila wakati Jumatatu ikifika unajua tu ndio siku ya siku. Ukimuona ametokezea ama amekaa kwenye ofisi unakuwa na wasiwasi, hey, leo kutendaje? Kwa sababu gani? Akiondoka ndio furaha yako. Stress itakumaliza kwa sababu kuna vipindi ambavyo hawezi kuondoa kwenye ofisi, atakuwa na majukumu ya ndani. Utaumia na atakupata kwenye makosa. Na una mpango wa kuendelea kukaa kwenye hiyo ofisi kwa muda mrefu. Inamaanisha unatakiwa kutafuta mbinu za kuishi naye hadi pale utakapoamua kuondoka. Unatafuta mbinu ya kuishi naye. Ya? Unatafuta tu mbinu ya kuishi na mtu kama huyo. Kuna mtu ambaye labda kwa njia moja ama nyingine ana zake, itabidi utafute mbinu ya kuishi naye. Ya, na si ati kwamba uoni, unaona, unatazama, una uwezo wa kutafakari na kupambanua, kwa sababu unataka kuepuka msongo wa mawazo. Kuna watu wengine misongo ya mawazo imeweza kuwasababishia hadi wakapata masonona, wamepata madepression bure.
Kwa sababu ya misongo ya mawazo ikagraduate ikakuwa ndo sonona hivyo. Wengine wamejipata katika hali tete, magonjwa yamewaingia ambayo ni ya mitazamo ya mawazo. Why? Kwa sababu tu ya hali kama hiyo. Wengine labda hata ni masomo. Masomo mtihani ikifika inampelekesha, anapigwa na mastress vibaya. Kuna watu ambao masomo yamewasababishia msongo wa mawazo hadi vidonda vya tumbo vimewapata, vimewamiliki. Kwa sababu gani? Amemaliza shule, amemaliza kidato cha 4, cha 6, amepata degree yake masters, lakini hana ajira. Ulimwengu wa ujana hata kusikia mawazo yako ya kuonewa huruma. Sikiliza tena kwa makini. Ulimwengu haujali matatizo yako, hautataka hata kusikia mawazo yako ya kuonewa huruma, na utaendelea kunyoosha vilivyo. Ukisema ukae chini, unaanza hakuna. Ulimwengu haujali. Ulimwengu unaheshimu wanaojipata. I don't know if I'm speaking to someone. Ulimwengu unaheshimu mtu anayejipata. Wewe upotea alafu upatikane. Wakati unamaliza chuo, unaandaliwa kufanya nini? Kwa umeandaliwa kufanya nini? Umeandaliwa kutoka kwenye kazi, mafanikio na ndoto zako kwa ujumla, si ndio? Lakini ukweli haukuja polepole. Ukweli nimekuja kugundua ukweli, unaweza kosa kupata ajira. Unaweza kosa completely. Wakati unajitafuta, unajitafuta aje? Vijana wengi mipango wanayo. Sema ukilinganisha na matumizi. Hivyo we sijui kama mnafahamu kitu ambacho kinaitwa endless loop. Vijana, kwa sababu funzwa kule, soma kwa bidii utapata kazi nzuri. Soma soma kijana, ukishamaliza kusoma utapata kazi nzuri sana. Wakati nakuwa mtoto na nakuwa hiyo rekodi ilikuwa inaimba sana. Soma soma, ndauchezea wimbo kama nikiupata kabla sijaondoka studioni. Soma soma kijana, ukisha soma utapata kazi, utapata kazi nzuri sana. Soma soma soma. Kumbuka wakati fulani mamangu mzazi alikuwa anasema nakosome kula duki Buraya, kwa lugha ya huko kwetu. Lakini hakika ni kwamba kuna vizingiti vya kufikia hiyo Ulaya. Hiyo ambayo unaiona, ambao unaambiwa, kwa sababu ni ya kumiliki, mdomo wetu unamiliki, una uwezo. Na hiyo Ulaya kwa kanyaga, mbona tusikanyage na tulisema na mdomo? Maana mimi ni nabii wa kwanza wa maisha yangu. Nitakanyaga hiyo ng'ambo. Lazima nitakanyaga hiyo ng'ambo. Niangalie ng'ambo inakaa namna gani. Nifike nipige magoti kwenye ng'ambo. Ndio nimefika sasa. Niguze kwenye vijidonda vile vya Tomaso. Kwa sababu vinavyosemekana unavyojua, usichelewe. Unajiona kama nani? Kwa sababu kuna watu wengi sana wamechelewa. Wamepoteza miaka 24 ya kusubiria na kulalamika na kuweza kusema haiwezekani. Amechelewa, asongi. Kuna watu ambao wangekuwa saa hii mbele, wangekuwa mbali, lakini kwa sababu ya kuchelewa na kulalamika, inampata angali katika lile zizi la kulalamika. Kuna jamaa mmoja ninamfuatilia sana, napenda kusoma vitabu mimi, si siri. Sasa akiwa na miaka 26 aliweza kubuni mtandao ambayo baadaye ikawa inaitwa Bitcoin Forever.
Akiwa na miaka 26. 29 akahukumiwa jela. Yaani alihukumiwa kuwa jela, akufie jela. Akawa miaka 10 pale jela. Si kama mnaweza kumuelewa ama nikupatia assignment uende kufanya. Lakini baadaye utapata kwamba juzi juzi katika mazingira ya pale Rais Donald Trump akaweza kumpardon wakati amekuwa jela miaka 10, akaweza kumpardon. Sijui kama umeelewa story ya Ross Ulbricht. Enda ifuatilie hiyo story ukaisome vizuri ya story ya Ross Ulbricht. Ya? Misukosuko inaweza kuja kwenye maisha yako. How do you handle them? Ama unakubali stress zikumalize? Unakubali uweze kupotea, upoteze dira? Unakubali? Upo kwenye kundi gani? Kila mwaka mpya unapoingia, tuko kwenye mwaka 25. Dunia huwa na furaha, sauti ya sherehe na ahadi za maisha mapya. Lakini chini ya nyuso za watu zenye furaha, mioyo ya watu na kusherehekea na kutafakari siku ambayo labda ni mwaka mpya wa 25 ndio huu, tuko mwezi wa 5 wa 25. Upo kundi lipi? Kila mwaka mpya unapoingia duniani huwa na furaha, lakini chini ya nyuso yako huwa uko kwenye kundi lipi? Kuna grupu ya watu ambao hawaelewi mwaka huu ulianzaje, umeendaje na utamalizikaje. Hawaelewi kwa sababu hawajakuwa na vipaumbele ambavyo vinawasukuma kuamka na kuomba na kumtafuta Mungu na kuweza kuvitekeleza vipaumbele. Hawahisi chochote kipya. Watu kama hao husema miaka hupita kama vile upepo unaupitavyo jangwani. Maisha yao yamekosa mwelekeo. Upo kwenye kundi lipi? Kwa sababu wa 26 majaliwa utafika. Isiwe kila wakati miaka ikija unasherekea na wengine kuweza kuvuka kwenye mwaka, lakini haujaweka vipaumbele. Mwaka huu kwa mapema unavyokaribia utamalizika. Ulikuwa umetumia 100% labda yako kwa njia ipi? Umefikia robo yake ya mafanikio uliyejiwekea. Ni kipi ambacho ulisema ikifika wakati fulani ikiweze kuwa, iwapo ni mapema? Hali yako ya kujiamini imepotea kabisa, mashaka yamekuja, ama furaha ile ya kujiamini kuwa wazo lako ni kubwa na la kipekee limegeuka kuwa hofu ya kushindwa, ama limekuwa ni mzigo wa na majibu. Sasa unajiuliza kama ni busara kufunga hiyo biashara au kuanza upya na kutafuta njia nyingine ya kupata mtaji wa ziada, huku ukihisi huenda bado kuna kitu ulichokosea. Unajiuliza labda. Na ndio maana inaweza kuwa inakuwa kwenye msongo wa mawazo. Kwa sasa ninakusumbua zaidi labda kwa kuongea huku, kwa sababu labda wazazi wako na marafiki wanakuuliza maswali. Unahitaji kuambia ukweli ya kwamba hapa na hapa kalienda hivi na vile. Unajiamini mahali ambapo pamepinda unapindua. Ulimwengu wa sasa hauwezi ukakuonea huruma. Unahitaji uweze kuwa mpambanaji. Mafanikio ya wajasiriamali sio rahisi. Watu ambao ni wajasiriamali wanaitwa entrepreneurs, kizungu chake sanifu. Entrepreneurs, mafanikio ya entrepreneurs sio rahisi kama wengi wanavyofikiria. It's not an easy journey. Biashara inahitaji juhudi kubwa, usiri, uvumilivu na kujitolea. Sio kama unavyoweza kufikiria. Sio kama unavyoweza kufikiria. Ni kwamba sio ni hadithi za mafanikio za haraka, no. Hadi sasa dunia kuna mabilionea 2781. Sijui kama unajua. Kufikia leo ninapozungumza na wewe, 2781 billionaires.
Duniani. Sasa duniani wewe jiulize kuna watu wangapi? Jambo linalothibitisha kuwa mafanikio ya kifedha katika biashara ni changamoto kubwa na sio kila mtu anayejaribu atafanikiwa. Iwapo dunia kuna bilionea 2781, dunia iko na watu wangapi? Biashara sio rahisi kama inavyoonekana. Inahitaji jitihada ya kupambana na vikwazo vingi, na dunia inawatambua wale wanaoweza kupambana na changamoto na kujijenga kutokana na makosa yao. Dunia inawathamini wajasiriamali bora, wale wanaoweza kutoka katika hali ya kutokuwa na uhakika na kupata mafanikio licha ya maumivu wanayopitia. Hali ya kutokuwa na uhakika. Sio jambo rahisi kuunda kitu ambacho hakikuwepo hadi kionekane nukia kwenye soko. Sio ni vigumu na kushindwa kwa mara. Unahitaji ni nini kinahitajika ili kufanikiwa? Hakuna njia rahisi, na maisha hayatawahi kuwa mepesi utakavyopenda, kwa sababu unapopanda mlima mmoja unakutana mlima mwingine mbele yako. Unapopanda huu mlima unakutana mlima, utachoka, utakaa chini. Upo hapa duniani kutatua matatizo ili kujijua wewe ni nani. Uko hapa kutatua matatizo ili uweze kujijua uliletwa kusudi gani. Na ukishajua uliletwa kusudi gani, utafanya hiyo kazi kwa bidii. Kabla hujawaita wengine losers, kumbuka kuwa duniani kuna makundi mawili tu, dreamers and losers. Hata kama una maono makubwa na mawazo ya kipekee, kwa sababu lakini hata kama utakutana na vikwazo na kulazimika kufunga biashara yako, kwa sababu mtu ambaye anatimiza ndoto anaitwa loser. Ndio. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba wengi wetu, kwa sababu lugha ya communication katika shule nilifunzwa communication, unasema wengi wetu, usijiweke kando kwa sababu uko kwenye mchakato mzima. Tupo kwenye stage ya kutafuta mtaji, tukiamini tuna mawazo mazuri sana ya kubadilisha dunia, lakini tumekwama kutafuta mtaji, tumekwama pale, hatutaki kuanza. Siwezi kuanza na ofisi ndogo. Ai, halafu haya mimi siwezi anza na ofisi ndogo. Haya, siwezi anza na ofisi ndogo. Haya, sasa ofisi iko imependiwa vizuri, imekaa vizuri hivi hivi hivi. Haya, mimi siwezi olewa na mwanaume mwenye hana gari. Paka nikuwe nimepanda kwenye gari ndo nijue kama ninanunua mafuta atanilisha. Mwaka unaenda mwingine unarudi hujaolewa, kwa sababu unamsubiri mwanaume mwenye ana gari. Na wanaume siku hizi pia wanasema, wewe unataka gari, wewe park yako kwanza hapo. Park yako hapo, nione umepark ndio tuzungumze, magari yaongee. Tusalimiane kwa nini? Kwa nini? Kwa indicator. Tusalimiane kwa indicator kwa sababu unataka mwenye gari, tusalimiane kwa indicator. Wewe kuja unapita na indicator, mimi napita na indicator, tutasalimiana vizuri. Lugha ya gari inaeleweka. Watu wengi wamejipata katika msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu ambavyo vinaweza kuwapotezea muda. Vitu ambavyo vinaepuka msongo wa mawazo unaoweza kuepukika. Badilisha vitu au hali zinazoweza kubadilishwa. Amua kuendana na mazingira. Kubaliana na hali halisi, na itakusaidia sana. Fahamu umeitwa kwa kusudi gani. Pambania hicho kitu hata kama ni kwa damu yako ya mwisho. Pambana hata kama utabaki peke yako kwenye mlima ukipambana. Maana dunia haitaki watu ambao wanapoteza. Yaani losers, watu ambao wamekubaliana na hali. Pambana. Pambana. Na matokeo utayapata.
kwa wakati wake, na baadaye utarudi hapa kusema kwamba hakika nilivyosikiliza ukizungumza kwenye kituo hiki, nilivyofuatilia video hiyo, nilivyokusikiliza, ninaandika hii email kusema kwamba hakika niliweza kupambana na matokeo ndio haya. Hizo shuhuda zitakuja. Inaweza kuwa ni leo, kesho, baada ya miaka 10, 20, lakini kuna siku moja utarudisha ushuhuda kwamba hakika niliweza kubadilisha mawazo yangu na mtazamo wa ndani, the mindset, na nikafaulu. Na hiyo ndio sehemu ya Chuma Hunoa Chuma. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.